Mtumishi wa Mungu akiwa amenyoka kidogo suti. Baba, hongera na kupendeza kwanza.
Asante.
Naona mzee wangu umependeza.
Asante sana.
Watu wakitaka kujua baba, jina lako ni nani mzee wangu?
Mimi naitwa Ibrahim Athumani Atibu.
Na leo tumeambiwa leo kuna kubariki ndoa kati ya pande mbili ya kike na kiume, huku pande gani mzee wangu?
Mimi niko pande zote kwa sababu huyu bwana amefika hapa ametukuta sisi kama wenyeji.
Okay. Kwa nini mmempokea?
Tumempokea sisi.
Okay, safi sana. Lakini labda hii swala la kubariki ndoa mzee wangu, hili wewe unalionaje baba?
Hili ni swala jema kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kwenye maandiko yake ameongea kwamba lazima uwe na mke halali.
Ndio. Kwa mtu ambaye hajabariki ameoa tu bila kubariki sio halali hiyo.
Bado inakuwa sio halali.
Sio halali.
Utakuwa unazini.
Ndio. Kwa kitendo cha kubariki ndio unahalalisha kabisa.
Mwenyezi Mungu anakataa. Ni kitendo cha Mwenyezi Mungu.
Eh bwana.
Maandiko yamesema hivyo ndugu yangu Sheikh.
Bwana, safi sana. Ulikuwa na lipi la kuambia kuna watu wanaishi na wake zao lakini hawajabariki ndoa, ila wana amani tu. Ungewaambia nini?
Waige mfano huu wa huyu bwana na mkewe.
Ndio. Ndio. Sasa.
Wawe na wito kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ametuleta hapa duniani ili tuongezeke, lakini vile vile tusiongezeke hivi visivyo halali.
Amina.
Tuongezeke kihalali kwa kubariki ndoa.
Bwana, safi sana. Jina lako ni nani mzee wangu?
Mimi naitwa Ibrahim Athumani Hatibu.
Asante sana. Uzazi kwanza hongera kwa kupendeza, umemechisha bwana.
Asante, amina.
Bwana, hongera sana.
Ndiyo.
Watu wakitaka kujua jina lako ni nani ustazi?
Mimi kwa jina naitwa Shabani Buruhani Swalehe.
Bwana, safi sana. Na wewe ni mwenyeji pia wa Isaki huku mzee?
Ndiyo.
Na leo mbele yetu kuna tukio la kubariki ndoa. Ili ustazi, vipi unalionaje swala hili?
Hili swala ni la maana, ni swala la lazima.
Ndio. Ndio.
Hata kwenye maandiko Mwenyezi Mungu amesema kubariki ndoa, yani maana yake ni nusu ya imani.
Ndio. Kwa kama kuna ustazi hajabariki na mwenyewe takiwa naye abariki yani.
Ni lazima, yani kama hajabariki basi anakiuka maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ulikuwa na lipi la kuwatakia wanaobariki ndoa sasa wanaanza rasmi sasa umehalalisha leo wanahalalisha rasmi leo?
Waepukane na mambo ya dunia. Hii dunia inapita tu.
Ndio.
Kwa hiyo tujaribu kufuatilia maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anatoa kwa yoyote yule, sijui yule ambaye hamwabudu yeye na anayemwabudu.
Ndio.
Lakini amesema unapoomba, omba chochote kile, hususani omba kilichokuwa chema.
Ndio.
Sasa moja ya chema ndio hii kubariki ndoa.
Amina sana, nimependa sana ustazi. Lakini pia ustazi, nadhani hujaangalia udini wala udhehebu, umeamua kuhudhuria katika hii tukio. Kuna wengine wanakuwa na ubaguzi, ungewasema nini hao wanaobagua bagua wenzao hao?
Ni kutokuwa na elimu.
Ndio.
Mimi ni moja kama ni jirani.
Ndio.
Mimi ni mwenyeji wa hapa na ni kama ni jirani.
Ndio.
Kwa sababu kutoka hapa kwenda kwangu mimi unavuka nyumba moja unaikuta nyumba yangu mimi.
Ndio.
Sasa jirani ni ndugu kuliko hata ndugu uliyetoka tumbo moja.
Yes.
Jirani ni ndugu kuliko hata ndugu mliyetoka tumbo moja. Kwa sababu huduma ya kwanza, kama mimi nitapata madhara yoyote yale, jirani ndio ambaye anakuwa ni mtu wa kwanza kufika pale na kutoa wosia wote au msaada wowote ule.
Ndio. Ndio. Kwa umoja kama huu ustazi nimeupenda. Kwa unawashauri watu wawe na umoja kama huu.
Vizuri sana kabisa kabisa kabisa.
Wasibaguane baba. Kwa sababu Mungu wetu ni mmoja.
Ndiyo, Mungu ni mmoja.
Bwana, tuko pamoja ustazi. Nikutakia tu sherehe njema baba.
Amina.
Asante sana.
Asante.
Naona kidogo umetulia baba, unauza sharubu. Haleluya.
Amina.
Bwana, uko good ustazi. Ustazi, watu wangetamani kujua bwana, hii ni eneo linaitwaje labda kidogo?
Isaki.
Isaki.
Isaki ya.
Naona ustazi sio mwenyeji wa huko kidogo.
Unachozungumza ni sahihi. Sisi tumekuja kwa ajili ya mzee wetu tu hapa.
Bwana, safi sana. Labda leo kuna nini ustazi?
Ni mzee wetu mchungaji Lazaro anabariki ndoa yake.
Ndio. Ndio.
Kwa tumekuja kwa ajili ya sherehe ya kubariki ndoa kwa mzee wetu.
Okay. Kwa ustazi kuna Simba na wewe uhudhurie uwe shuhuda katika tukio hili.
Kwa kuwa ni mzee wetu, ni muhimu mimi kuwepo pia.
Okay. Okay, ni nani yako huyu anayebariki ndoa leo?
Ni mzee wangu mlezi katika sanaa kwa sababu ametufundisha sanaa.
Okay, yani sanaa kama uigizaji.
Sanaa, uigizaji, kuimba, tulikuwa na madensa.
Okay. Okay.
Najua nyumbani kwetu hapana kitu kama hii. Ile natoka nyumbani naambiwa nenda kwenye sherehe ya mzee. Nasema afae vipi? Anasema ile kifaa kama tamaduni yetu itajulikana kabisa ile Masai. Akivaa suti ataona mtu mingi atavaa suti. Hebu vaa tofauti na mengine. Navaa kweli natisama hapo naona niko peke yangu. Nani mwingine anavaa kama mimi?
We jamaa, hii sherehe kiukweli imefana. Hivyo hivyo. Watu tumekula tumesaza.
We uroga ni kweli kabisa eti.
Ni mpumbavu sana. Nilitaka kukataa kuja, watu walisema eti nimekufa hivi, nimekufa eti. We, mimi sijafa. We, tatizo ni muda, we, malizia hapo hapo, utaongea na kesho. We, au unajiita MC mpumbavu sana. Kamata ni dude lako, mimi siwezi kuendelea tena.
Kwa hiyo hivi vitu kidogo unaviweza hivyo. Kwa bwana safi.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu naviweza. Kuuliza swali kama upo na imani utakuwepo. Na tafsiri yake ni kwamba tulia, kwa sababu nina vijana wangu hawa hapo.
Ndio. Tutayaona mengi.
Unaona walivyopendeza hawa?
Bwana safi. Nimeona kidogo ameninyukia ya kutosha.
Basi kuna vitu vipo.
Bwana safi sana. Lakini pia mtazamaji anatamani kujua, ujue tunapoangalia hapa mtu anatamani aendelee kutazama kwamba kuna vitu gani vipi ambavyo tunaweza tukatamani kuviona katika Kasumulu TV online.
Hapa kuna waimbaji, kuna wazee wa kuchekesha comedian.
Ndio. Ndio. Okay.
Au nadhani ndio watakuwepo kwa siku ya leo.
Bwana uko good sana. Naam, mtazamaji wetu wa Kasumulu TV, moja kwa moja tunakutana na Bishop hapa. Bishop, ongera na ibada ya harusi.
Asante sana mtu wa Mungu, imekuwa ni harusi ya baraka kwa kweli.
Ongera sana Bishop. Kwa kweli ongera sana.
Asante sana, asante sana.
Pia ni ibada ambayo kidogo ni tofauti na ibada zingine. Nimeona tumehudhuria ibada nyingi, lakini ibada naona watu pika kuna sherehe wanamkiri Yesu kwamba ni Bwana.
Amina.
Kwa hiyo kama ulikuwa ni mkutano mmoja hapo. Watu wangetaka kujua baba, unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Askofu Isaac Stefano Laizer. Ni mwenyeji wa Arusha, ni Masai kabisa, na Mungu amenijalia kuoa mke mmoja na nina watoto watatu na wote ni wa kike.
Okay, ni mwenyeji wapi baba? Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Nashukuru Mungu amesoma vizuri. Wa pili sasa hivi yuko chuo kikuu kule Kenya na wa mwisho yuko Dar es Salaam, anasoma vizuri na kila kitu kinaenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Amina.
Na mimi pia ni mwanzilishi wa makanisa ya Jerusalem Christian Generation, makanisa ambayo yana reflect maisha ya kanisa la kwanza.
Ndio. Ndio.
Yaani tuna slogan ya kusema sisi ni ndugu, sisi ni moja. Kanisa la kwanza walikuwa wana huo utaratibu, msingi wao ulikuwa ni wa kuishi pamoja, kushirikiana kwenye maombi, kwenye ibada, nyumba kwa nyumba, wanamega mkate. Na sisi kama Jerusalem tumereflect hiyo tabia, na watu wale waliitwa Wakristo kwa sababu waliona tabia ya Kristo, watu wanafanana na Kristo ndio wakaitwa Wakristo. Kwa hiyo makanisa yetu tumejenga katika huo mtindo. Na huku Isaki nimekuja kwa sababu ya mtumishi wetu Lazaro, tawi lake ndio hili hapa la Isaki, na yeye leo ndio amebariki ndoa yake. Ni mtumishi wa baraka, ni mtu ambaye toka tumempata katika hii huduma, toka Mungu amemuita na kumuinua, amekuwa mtu wa baraka, na leo amebariki ndoa yake. Imekuwa ni ndoa ya baraka, na mkutano kwa kweli umekuwa ni mkutano mzuri na wa ajabu. Na mimi kama mwinjilisti, ni askofu lakini ni mwinjilisti, nilivyoona nyuso za watu na uhitaji wa mioyo yao, ilibidi niwape chakula cha Bwana, na mwisho nikawaongoza kwenye sala ya toba, wakamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao na wakabarikiwa. Na hiyo ndoa imekuwa ndoa ya baraka kabisa. Kwa hiyo yote utakaoangalia hii clip, na wewe ubarikiwe kwa jina la Yesu. Na wewe mpokee Yesu kwa jina la Yesu.
Amina.
Siku moja tukutane mbinguni. Hata kama sitaona sura yako, wewe umeona sura yangu, lakini ufanyike pia ya baraka kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Tunashukuru sana baba, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Lakini pia Waisaki wangetamani kujua labda hiki kituo kiko sehemu gani ambapo watu wanaweza kafika baba.
Hiki kituo kiko hapa Isaki, kijiji cha Isaki, kwenye hii wilaya ya Kyela katika mkoa huu wa Mbeya. Tuko mpakani kabisa mwa Malawi. Kuna kituo kikuu pale wanaita boda, ambao ndio mpaka wa kuvuka kwenda Malawi. Ukifika tu pale ukiuliza kijiji cha Isaki, unaelekezwa njia ni moja kwa moja mpaka kwenye hiki kijiji cha Isaki. Na mtumishi wa Mungu, Mungu amempaka mafuta kabisa. Nimekuta wagonjwa ambao amewaombea, na wakati mwingine tunawasiliana kwa simu. Amekuwa na muda mzuri na watu wa Mungu, anawaombea, na kweli nimeona mkono wa Mungu kupitia mkono wake, watu wanapona wa magonjwa yote. Na mpaka nilipofika hapa nimepata ushuhuda waliopona na wengine ambao wanaletwa, waliposikia na mimi nimekuja, wengine wako njiani wanaletwa kwa ajili ya maombi na maombezi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtumishi. Kwa kama uko maeneo ya hapa Isaki au Kyela na hapa Mbeya, njoo kwenye kituo hiki. Ni kituo cha ajabu ambacho ndio kimeanza. Tuko kwenye mwanzo, lakini ni mwanzo mzuri, mwanzo wa baraka, mwanzo wa uponyaji, mwanzo wa uzima, mwanzo wa wokovu, na hutajuta kuja hapa. Na nauli yako ambayo umetutumia kuja hapa itakurudia mara elfu, maradufu, na Mungu atakubariki.
Amina baba. Tunashukuru sana kwa ujumbe.
Amina. Amina, amina.
Nadhani imeenda kuna Kasumulu TV na tutazama Live kwenye simu zake za kiganjani, lakini pia ulikuwa na lipi la kumtakia anayetutazama kwenye simu ya kiganjani Kasumulu TV online?
Amina, amina. Mimi kwa jina ni Isaac Laizer na mawasiliano yangu ni Tigo sana sana, ndio iko kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Isaac Laizer au Askofu Isaac Laizer. Na namba yenyewe hiyo ya Tigo ambayo iko kwenye mitandao yote ya kijamii ni 0672 52 01 59, 0672 52 01 59. Piga masaa yoyote, piga saa yeyote ukiwa na ugonjwa wa aina yoyote. Nimeona wenye ukimwi wakipona, korona wakipona, kansa wakipona, wenye tasa wakibeba watoto katika matumbo yao. Nimemshuhudia Mungu akitenda miujiza sana. Kwa hiyo piga masaa yote 24, hiyo simu inakuwa on tayari kwa kupokea muujiza wako.
Ungetamka neno kwa wanaotutazama kwenye Kasumulu TV, kuna watu wengi wanakutazama hapa.
Amina. Watu wote wanaotazama hii TV kwa kweli hamtajuta kwa kutazama, kwa sababu inawaletea habari njema, habari ya ufalme wa Mungu, habari ya wokovu wa roho yako na wokovu wa mwili wako. Yesu amekuja pia sio kualisha tu watu mkate na kuwaonyesha miujiza, alikuwa pia anaokoa roho za watu. Hata wale msalabani wawili waliokuwa hapo pale, mmoja alipokiri tu ya kwamba Yesu nikumbuke, tayari Yesu akakiri mbele yake ya kwamba leo hii utaingia pamoja na mimi. Kwa hiyo Yesu ni mwokozi wa roho ya mtu na kukuingiza paradiso. Kwa hiyo yeyote anayetazama hii TV ubarikiwe, na hii TV imefanyika ya baraka katika jina la Yesu.
Amina baba. Amina. Amina, tufungie. Asante sana baba.
Amen.
Mungu akubariki baba.
Amina, amina.
Asante.
Nimefurahi sana kufika eneo hili na kuwajua ndugu zangu ambao tunaishi na binti yao hatufahamiani, lakini nashukuru leo tumefanikiwa kufika, tumewajua wazazi. Tunashukuru sana kwa hilo. Mimi naitwa Florian Chenza. Huyu hapa nimekuja naye ni mke wangu ambaye yeye ndo bosi wake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Nimefurahi kufika eneo hili na sehemu hii. Sikutegemea kama nitafika. Debora amenileta. Mimi naitwa Tausi Ambokile, ni financial service pale Mbeya. Nipo mitaa ya Soweto karibu na Blokoti. Nipo na Debora pale nafanya naye kazi. Nampenda sana Debora.
Jamani, hatuna maneno mengi zaidi ya kusema asanteni sana. Asanteni sana. Mungu awabariki, awazidishie pale mlipotoa. Tunashukuru sana kwa upendo wenu kwetu.
Kwa ajili ya kulifanya jambo hili liweze kukaa katika kumbukumbu. Mungu akubariki pia. Asante.